Ni Ayo TV na Millardayo.com. Naitwa Bakari Chijumba, Beka TZA, niko na Edwin TZA na Rama TZA. Leo tumepata bahati nzuri sana ya kukaa pamoja na Steven Nyerere. Wote tunafahamu jana mkeka umetoka bwana, watu wanasubiria kwa hamu sana mkeka kwa wilaya, na bahati nzuri umetoka. Kabla hata zile shamra shamra za mkeka hazijashika hatamu, Steve alituandikia bwana, akatoa bwana, wale watakaopata nafasi bwana, mkateuliwa na mama, basi mfanye haya na haya. Na alijaribu kuwasihi vijana wenzake bwana, mkafanye kile ambacho mnatakiwa kufanya, msimwangushe mama ambaye mwateua. Na baadaye mkeka ulivyokuwa vizuri umeenda mtaani, orodha yote imeenda, Steve akarudi tena akatuandikia bwana pale bwana, tayari mliopata nafasi basi mkaitumia vizuri, kaandika vizuri kabisa. Wale ambao mnamfollow pale Instagram yake na mmeona, na hata sisi pia kupitia akaunti zetu za Millard Ayo, Facebook, Instagram, Twitter, tumechukua yale maneno ambayo Steve ameyaweka na tumeyaposti pia kwetu. Sasa hiki imetuvuta, tumeamua kumtafuta Steve tuzungumze naye namna ambavyo amechukulia kwa ujumla picha, taswira nzima ya uteuzi kama mwanachama wa CCM, mwanasiasa, na hata uchaguzi uliopita aliingia pale Iringa, alikuwa anapambania pia kupata ubunge, alikuwa ni miongoni mwa watiania. Kwa hiyo tunataka kufahamu namna ambavyo amepokea uteuzi kwa ujumla, lakini kama kijana, orodha na vijana wengi sana, kama ambavyo Rais Samia aliahidi pale Mwanza kwamba bwana mkeka una vijana wengi, na mkeka umetoka na vijana wengi sana. Steve anaishi nao vijana mara nyingi sana, wengi marafiki zake, ndugu zake wa karibu, wasanii wenzake wamepata fursa hii. Ana kitu gani cha kusema? Na hicho ndicho ambacho kimetufanya tufike bwana. Mambo yanaendaje?
Hapo hapo kabisa.
Hongera.
Wote. Yes.
Naona umepokea uteuzi vizuri. Mbona tangu jana unaandika, by the way nikupongeze kwa sababu unatumia platform yako vizuri kuandika maneno ambayo kama kijana akiingia akichungulia pale anapata kitu anaondoka nacho. Hongera sana.
Asante.
Kwa ujumla, baada ya mkeka jana umetoka, tumeona orodha kubwa kabisa ya vijana kama mama aituahidi, kutoka katika sekta tofauti tofauti. Wako wanaotoka kwenye tasnia yako ambayo uko nayo pia ya uigizaji kama Chopa Mchopanga pale ameenda Rori DC, kuna Nikki wa Pili ni msanii mwenzako ingawa yuko upande mwingine wa Bongo Flava, wa hip hop yuko pale Kisarawe, na vijana wengine tofauti tofauti. Kwa ujumla taswira nzima ya uteuzi unaishukuliaje na unaizungumziaje?
Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais. Nimpongeze Mheshimiwa Rais, ameweza kuwapa nafasi vijana. Na vijana hawa wameaminiwa na Mheshimiwa Rais kwa namna moja ama nyingine. Hapa katikati palipita dimbwi moja baya sana. Ni dimbwi ambalo vijana walikuwa wanasemwa sana. Jamani, haya madaraka haya mnayopewa, mnavimba sana vifua. Umeshanielewa? Mnatumia mamlaka yenu ya masaa 24 vibaya. Mnaenda kunyang'anya mali za matajiri, mnaenda kufanya vipi? Na tunaona katika magazeti na vyombo vya habari wengine mpaka wamefikishwa mahakamani, ma DC na wakiwa na umri mdogo. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo tunatakiwa kuambia vijana wenzetu ambao mama kawapa dhamana ni kwamba kujikumbusha jinsi ya kumiliki madaraka. Madaraka hayamilikiwi, maana leo upo, kesho haupo. Kile ni kiti tu ama koti la kuwazima, kishavaa unamrudishia mwenyewe. Kwa hiyo tukawa tunawakumbusha kwamba ni jambo jema, lakini nishukuru kwamba wametokeza vijana wengi wenye weredi. Nadhani mama kawaona kwamba wale wanafaa. Sisi kazi yetu ni moja tu katika vijana milioni 58, mama kawaona wale wanafaa. Sisi kazi yetu ni moja tu kwamba tuwaunge mkono. Tusiwavute kwamba wakigeuka nyuma waone kwamba kuna vijana wenzake wanawavuta kwamba nyie hamfai, nyie hamfai. Sisi tuwaunge mkono kwa sababu wanaenda pale kwanza kuwa mabalozi wa vijana. Namba moja. Namba mbili, wanaenda kuwawakilisha vijana wenzao katika wilaya. Lakini namba tatu, wamepewa dhamana na Amiri Jeshi Mkuu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa wakuu wa wilaya. Kwa hiyo waende wakatumie platform hiyo, kuhakikisha kwamba wanatuwakilisha vyema vijana tuliokuwa benchi la ufundi. Sijui umenielewa. Kwa maana hiyo basi wasiende kule wakaenda kujitutumua kwamba nimeingia sasa hapa mimi ndo DC. Hapana, waende pale wakahakikishe katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo tulizunguka nchi nzima, tulikuwa tuna ilani ya kusema miradi ya Chama cha Mapinduzi. Anapofika pale DC lazima akahakikishe kwamba ile miradi imefikia wapi, nini kinakwamisha, na tunapokwenda tunaipelekaje mbele haraka haraka katika awamu ya sita. Lakini kikubwa, migogoro ya ardhi ambayo kila wilaya, kila mkoa ipo, akae na wananchi pale kujua ni jinsi gani wanaweza wakatatua migogoro isiyo na msingi katika wilaya. Mkuu wa wilaya anaweza kutatua. Afya ya mama na mtoto, ambayo kiukweli serikali ya awamu ya sita na serikali ya awamu ya tano ilijitahidi sana upande wa afya ya mama na mtoto. Elimu bure. Je, kuna wazazi katika wilaya yangu wanawakataza watoto kusoma?
Wasitumie muda mrefu sana kukaa kwenye magari ya serikali, wasitumie muda mrefu sana kukaa katika ofisi, bali waende site wakahakikishe kwamba wilaya inakuwa ina weredi. Umeshanielewa? Na kikubwa zaidi wakaangalie ni jinsi gani wana uwezo wa kuleta wawekezaji. Kazi ya wawekezaji sio ya rais peke yake. Kazi ya wawekezaji sio ya ni wewe mwenyewe. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, unaweza kukaribisha wawekezaji katika wilaya yako kuhakikisha unapanua wigo iwe wilaya tajiri. Kwa hiyo mimi la kwangu na imani, nisichume dhambi, na imani kabisa na vijana walioteuliwa na Mheshimiwa Rais, watamsaidia rais kwa weredi mkubwa, hawatamwangusha, lakini hawatatuangusha hata sisi tuliokuwa huku tukiwashangilia wao kwamba hawa tunadhani kwamba rais amewachagua wanafaa kuwa viongozi wetu na kuwa wawakilishi wetu. Mimi nadhani hilo.
Baada ya mkeka tu kutoka, unafahamu sasa hivi kuna mitandao ya kijamii bwana, na kisha toka lazima tunapitia pitia kuona maoni yamekuwa, watu wamekuwa wanazungumza sana, kikubwa hasa wakimtaja Steve Nyerere. Nikiwa jaribu kupitia kwenye mitandao kwamba bwana Steve imekuwaje, tulitegemea baada ya kuona vijana wengi hapa wapo, tutegemea kuona jina la Steve Nyerere bwana yeye akawa DC sehemu fulani, na wanasema hivi hasa kwa kuangalia historia yako pia kwamba umekuwa kama ulivyosema hapa, hata kampeni zilizopita umezunguka karibu nchi nzima. Wewe ulikuwa ni miongoni mwa wale vijana ambao mlikuwa unaongoza timu ya, nakumbuka mama ongea na mwanao wakati ule Mheshimiwa Rais akiwa bado ni makamu wa rais, wakati wa kampeni hizo unatembea naye kwenye maeneo tofauti tofauti. JPM hayati akipita upande huu, mama anapita upande huu, wakati wa kupambania kura nyinyi mko naye. Na hii sio tu 2023 uchaguzi uliopita, hata uchaguzi wa kwanza ule kabisa ukiachilia mbali huo 2020 2015, mmekuwa mnapambana na masuala haya, lakini wakati wote umekuwa ukijitoa kwenye chama, tunakuona umeenda front sana kwenye masuala ya shughuli mbalimbali za chama, na ulikuwa ni miongoni mwa hata wale watiania wakati ule wa kipindi cha kampeni ukionyesha nia ya kutaka ubunge. Na wako watu wenzako, watiania wenzako ambao wako kwenye orodha ya MDC, wako vijana wenzako wanaopambania chama, tumeona wapo kwenye orodha ya MDC. Watu wakaona hoji na kujiuliza bwana Steve imekuwaje? Nikasema nikipata nafasi hii nataka nisikie kwa upande wako mwenyewe, unayaona haya wewe, nakupa taswira gani unavyoyaona, lakini mwisho wa siku unazungumziaje? Imekuumiza kwa nafasi yote, kwa namna yote ile kuona umekosa uteuzi?
Kwanza niseme toka nimezaliwa sijawahi kupata simu nyingi kama siku ya jana, ndani ya nchi na nje ya nchi. Kiukweli nimepokea masimu mengi na asilimia simu zote nilizopokea ni za pole, tuko pamoja. Pole, tuko pamoja. Nataka kusema tu pole hiyo, mimi sijafiwa. Watoto wangu wapo, mke wangu yupo. Mimi na afya njema tu, niko vizuri kabisa, Mradi afya. Cha msingi ni nini? Afya. Pole bwana. Sasa namuuliza mke wangu tumefiwa na nani? Watoto hapo. Bibi mbona anaendelea vizuri? Pole ya nini? Hatukujiandaa sisi, unajua unajiandaa kwamba nilikuwa nashindania UDC. Kipindi kile nilikuwa najiandaa kugombania ubunge. Sasa ukinipa nilipopigwa chini pale, ndio ile pole nadhani ilikuwa ndio inanistahili. Lakini niwashukuru na Watanzania kwa kweli wameonyesha nia kwamba kumbe wanajua ninachokifanya na kumbe wananifuatilia. Niwashukuru sana, na mimi nawaomba nichukue nafasi hii kupitia Millard hapa niwashukuru Watanzania na niwaombe kwa maksi na asilimia 800 800 wamuunge mkono Mama Samia Hassan Suluhu. Ndio rais yetu, ndio mama yetu. Ni kwangu ni mama. Lakini pili, nilikuwa nawaambia hata wasanii wa Mama Ongea na Mwanao, msifedheheke. Umeshanielewa? Tuko pamoja na mama anatambua hili na chama kinatambua hiki. Tuko pamoja, kazi yetu sisi ni ile ile tu. Mama sema na wanao, HIV inaua. Mama sema na wanao, afya kwa mama na mtoto. Mama sema na wanao, hili ni taasisi, ni gurudumu likubwa mno. Umeshanielewa? Kwa hiyo hakuna jinsi. Lakini kikubwa zaidi niseme kwamba sijakasirika, niko na furaha ya amani ya roho. Ningekasirika kwamba nisingeona msanii hata mmoja. Mimi niko na amani ya roho kabisa kabisa. Ninachoomba wasanii hao wasituangushe, kwa sababu kama wasanii wameaminiwa wakaja kutuangusha, inamaanisha hata wengine ni feki.